Habari mdau wa simulizi, mimi naitwa Adela Kavishe, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Ikiwa ni mwendelezo wa simulizi ya Hidaya msichana wa kazi. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Hidaya ana wazo la kuondoka katika nyumba ya Baba Chriss. Baada ya Mama Chriss kumuuliza maswali mara kwa mara kuhusu nani ambaye amempa ujauzito, alichokuwa anakiwaza Hidaya ni kuondoka. Na hata kwa upande wa Baba Chriss alichokuwa anakiwaza ni bora tu Hidaya akaondoka katika ile nyumba ili Mama Chriss asigundue ukweli. Je, nini ambacho kinaendelea? Fuatilia simulizi hii ya kusisimua ambapo moja kwa moja utapata kuisikia hadi mwisho wake. Mimi naitwa Adela Kavishe. Karibu na subscribe katika chaneli yangu uweze kupata uhondo wa simulizi mbalimbali. Na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya Hidaya msichana wa kazi. Maisha yaliendelea. Sasa siku hiyo usiku ambapo kama kawaida wanapata chakula cha usiku pamoja mezani, Mama Chriss alikuwa amenyamaza tu kimya, hakutaka kumuuliza tena kitu chochote Hidaya. Na Baba Chriss naye akawa amenyamaza tu kimya. Hidaya alionekana kuwa mwenye mawazo sana. Alitamani hata kuondoka pale mezani, lakini hakuwa na namna, kwani Mama Chriss alikuwa anapenda kwamba ni lazima watu wote wajumuike kula chakula pamoja. Basi baada ya hapo Mama Chriss akamuuliza tena Hidaya. Ilikuwa ni baada ya kumaliza kile chakula cha usiku. Akaamua kumuuliza, "Vipi mama? Umesha tafakari, unaweza kutuambia nani aliyekupa ujauzito?" Hidaya alinyamaza kimya tu bila kujibu chochote. Mama Chriss aliguna kisha akaingia ndani. Alipoingia ndani, Baba Chriss alimfuata na kumwambia, "Lakini Mama Chriss, mi sioni kama kuna haja ya kuendelea kumuuliza huyu msichana haya maneno. Ikishindikana kabisa ni bora aondoke. Haina haja huyu msichana kuendelea kuishi katika hii nyumba kwa sababu anaonekana ni muongo. Umeshamuuliza mara ngapi ya kuambia huyo aliyempa ujauzito ni nani, lakini amenyamaza kimya. Kilichobaki hapa arudi tu kwao huko kijijini. Haina haja kuendelea kuishi naye hapa ndani. Mimi nitabaki na huyo kijana wa kazi ambaye ananisaidia. Sina kazi nyingi hapa ndani. Kwa hiyo ni bora aondoke tu. Haina haja ya kuendelea kukaa na msichana muongo, na tena tayari ni mjamzito. Mimi nitafanya naye nini hapa ndani? Ikitokea amepata matatizo, na wewe wiki ijayo tu unarudi zako huko nje ya nchi. Hapana, kwa kweli aondoke kabisa, sitaki kumuona." Aliongea kwa sauti ya ukali kidogo Baba Chriss. Mama Chriss alimtizama Baba Chriss kisha akasema, "Unajua, mimi namuonea huruma sana Hidaya. Anaonekana ni msichana ambaye anahitaji mtu wa kumsaidia. Sasa tukimfukuza maskini ya Mungu, maisha yake si yatakuwa ya tabu sana. Maisha ni magumu sana huko kijijini. Sasa leo hii binti tunamfukuza anaenda kijijini kuhangaika tena. Si shida tupu hizi jamani. Ah, haya, tutaona hiyo kesho." Kesho yake asubuhi, ilikuwa ni majira ya saa 11, Baba Chriss aliamka kutoka chumbani kwake na moja kwa moja alienda chumbani kwa Hidaya. Akamwambia achukue begi lake aweke kila kitu haraka haraka. Hidaya akafanya hivyo. Akamwambia, sasa hivi nataka uondoke. Kuna gari linakusubiri hapo nje. Ingia kwenye hilo gari, litakupeleka katika nyumba ambayo ndio utakuwa unaishi. Yaani ondoka taratibu bila Mama Chriss kujua chochote. Basi Hidaya haraka haraka akabeba nguo zake bila hata kuzikunja, nyingine akaziweka kwenye mamifuko, akaondoka. Wakati huo Mama Chriss alikuwa amelala. Basi haraka tu baada ya Hidaya kuondoka, Baba Chriss akarudi chumbani. Wakati huo bado Mama Chriss alikuwa amelala. Alikuwa amechoka sana siku hiyo. Kwa hiyo alikuwa na usingizi mzito. Baba Chriss naye akaendelea kujiegesha pale kitandani kana kwamba naye alikuwa pale kitandani amelala. Baadaye alishtuka kutoka usingizini. Safari hii alikuwa ni Mama Chriss. Ilikuwa ni majira ya saa 12:30 hivi. Akamwamsha mume wake. "Mume wangu, umelala hadi saa hizi? Unaenda kazini saa ngapi leo? Huu si ndio muda wa kujiandaa mume wangu? Embu amka. Baba Chriss, acha uvivu." Mama Chriss alikuwa akimwamsha Baba Chriss bila kujua kwamba Baba Chriss alishaamka na ameshamtoa Hidaya katika ile nyumba. Mama Chriss moja kwa moja akatoka nje na kuanza kumuita Hidaya kwa ajili ya kumsaidia kazi mbili tatu ikiwemo usafi na kuandaa chai. Aliita Hidaya mara nyingi tu.
Mama Chriss akapata wasiwasi, moja kwa moja akaenda katika chumba cha Hidaya. Alipofungua kule chumbani kwa Hidaya hakumkuta, akawa anajiuliza mwenyewe, huyu Hidaya atakuwa ameenda wapi? Baadaye alirudi chumbani na kumwambia Baba Chriss, unajua Baba Chriss, namtafuta Hidaya toka muda mrefu sasa, mpaka hadi nimeandaa chai nimemaliza, lakini simuoni. Kama ni mtu ameenda dukani, si angekuwa amesharudi? Na dukani asubuhi yote hii jamani. Hebu ngoja niende huko chumbani kwake nikamwangalie tena. Mama Chriss akaenda kule chumbani. Kufika kule chumbani akaona kuna mabadiliko. Begi la Hidaya lilikuwa alipo na baadhi ya vitu vingine. Alishtuka sana, kisha akarudi haraka pale sebuleni na kumkuta mume wake ambaye alikuwa anakunywa chai. Akamwambia, Baba Chriss, unajua huyu binti ametoroka? Yaani ameondoka. Nimeangalia hakuna begi lake la nguo na baadhi ya vitu vyake havipo, kwa hiyo inamaanisha ametoroka. Sasa sijui hata ametorokea wapi. Au ndo kamfuata huyo mwanaume aliyempa ujauzito? Sijui hata pa kuanzia kumtafuta ni wapi, aliongea Mama Chriss. Wakati huo Baba Chriss ambaye alikuwa anajua kila kitu alinyamaza kimya kidogo, kisha akasema, mke wangu, unajua usiwe na wasiwasi. Huyu binti kutokana na kwamba umemuuliza sana maswali mengi kuhusiana na ujauzito alionao, itakuwa ndo maana kaamua kutoroka. Unakumbuka kwamba alikuambia yeye ataondoka ataenda kwao? Sasa yawezekana ndo kaamua kufanya hivyo. Mimi nitakachokifanya nitawasiliana na ndugu zake nione itakavyokuwa, kwa sababu kuna ndugu yake mmoja ambaye yuko karibu na kule ofisini ambapo anafanya kazi, na mara nyingi huwa anakuja pale ofisini. Nitamwambia kwamba Hidaya tuko naye nyumbani ili tujue kwamba kama amefika nyumbani kwao au iko vipi. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Hata na hivyo alikuwa ni mtu wa kuondoka tu huyu. Tayari ni mjamzito, tungeendelea kuishi naye hapa hadi lini? Aliongea Baba Chriss huku akiwa anamtizama mke wake ambaye alionekana kumwonea huruma sana Hidaya. Mama Chriss alinyamaza kimya kwa muda kidogo, kisha akasema, lakini Baba Chriss, huyu msichana maisha yake ni magumu sana. Sijui kwa nini aliamua kudanganyika. Yaani vijana wa siku hizi bwana, yawezekana amedanganywa na mwanaume ambaye hata ana familia yake. Yaani inasikitisha sana. Unajua inasikitisha sana. Mimi namuonea huruma. Nilitamani sana ningemsaidia, lakini hakuna namna. Kama ameshaamua kuondoka, basi utawauliza hao ndugu zake ili tujue yuko wapi. Mimi namtakia kila laheri katika maisha yake, aliongea Mama Chriss kwa sauti ambayo imejaa simanzi kidogo, kwa sababu kweli alimpenda Hidaya bila kujua kwamba Hidaya alikuwa na mahusiano na mume wake na hata ujauzito aliokuwa nao ulikuwa ni wa mume wake. Basi maisha yakaendelea. Ilikuwa bado kidogo kama wiki moja hivi, Mama Chriss harudi zake Ulaya. Kwa upande wa Baba Chriss alikuwa anatamani sana siku ziende ili Mama Chriss aweze kuondoka, ili tu mambo mengine yasivurugike. Hata pale ambapo Mama Chriss alipokuwa akimuuliza vipi umewasiliana na wazazi wa Hidaya, Baba Chriss alikuwa akidanganya na kusema ndio nimewasiliana naye. Lakini kumbe Baba Chriss alikuwa anajua kabisa kwamba amempangishia nyumba Hidaya, kwa hiyo Hidaya anaishi maeneo ya mbali na pale ambapo wanaishi wao. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana Mama Chriss kujua Hidaya yuko wapi, kwa sababu Baba Chriss alikuwa akienda kwa siri sana kumtembelea Hidaya na kumpelekea kila kitu, yaani ikiwa ni mahitaji mbalimbali ya nyumbani. Maisha yakaendelea hivyo hivyo, huku Baba Chriss akimwambia Hidaya kwamba asiwe na wasiwasi, atamhudumia kwa kila kitu, atamtunza mpaka ajifungue na atamsaidia, maisha yake yatabadilika. Kwa upande wa Hidaya alikubaliana na Baba Chriss kwa sababu sasa alikuwa ameondoka pale nyumbani, hakuwa na wasiwasi tena. Alijiona na yeye ana nyumba yake na maisha yake sasa yamebadilika. Siku zilienda, hatimaye Mama Chriss aliondoka na kurudi zake Ulaya akiwa na watoto wake. Alimwacha mume wake akiamini kwamba mume wake hajamkosea chochote, na alipuuzia kabisa yale maneno ya jirani yake. Ikawa hivyo. Miezi ilisogea. Mwenyezi Mungu alimjalia Hidaya Akajifungua mtoto wa kiume. Mtoto huyu alifanana sana na Baba Chriss, kiasi kwamba mtu yoyote aliyekuwa akimtizama yule mtoto na kama alikuwa akimfahamu Baba Chriss, moja kwa moja angesema kuwa anafanana naye. Ilikuwa ni furaha sana kwa Baba Chriss. Alimpenda sana yule mtoto, akamuita Allen. Basi maisha yao akaendelea, na huku Mama Chriss huko Ulaya hajui chochote kinachoendelea. Sasa kwa wakati huu Hidaya alikuwa akijitawala zaidi. Lakini kitu kimoja ni kwamba Baba Chriss hakumrudisha tena Hidaya katika ile nyumba yake, yaani nyumba ya familia, kwa sababu alihofia sasa majirani wanaweza wakampigia simu mke wake na kumwambia kwamba Hidaya amerudi pale akiwa na mtoto. Kwa hiyo akamwacha Hidaya akawa anaendelea kuishi kule kule. Siku zilivyozidi kwenda, nafsi ya Hidaya ilikuwa inamsuta sana. Wakati mwingine alikuwa anawaza na kusema, najua Baba Chriss ananihudumia kwa kila kitu, chochote kile ninachokihitaji ananipa, lakini ikitokea mke wake akajua kwamba siku zote tulikuwa tunamficha siri nzito, nini kitatokea? Inaniuma sana moyoni na nahofia sana kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu Mama Chriss hajawahi kunikosea chochote. Yule mama ni mstaarabu sana. Leo hii akigundua mimi nilikuwa na mahusiano na mume wake, nini kitatokea? Haya, Mungu tu anisaidie. Alikuwa akiwaza sana Hidaya, na kila akimtizama mtoto wake huyo Allen anafanana sana na Baba Chriss. Ndio kitu kingine ambacho alikuwa anahofia. Maisha yakaendelea. Mtoto alitimiza mwaka mmoja. Baada ya kutimiza mwaka mmoja, ilikuwa ni kipindi kingine ambacho Mama Chriss alikuwa anarudi kutoka Ulaya. Na safari hii Mama Chriss alikuwa ni akae muda mrefu zaidi. Aliporudi ikawa ndio hivyo, kwa sababu Hidaya alikuwa anaishi maisha yake kivyake, kulikuwa hakuna tatizo lolote. Lakini sasa siku zote unaambiwa kwamba za mwizi 40. Ilikuwa ni siku hiyo ambayo yule mama alichukua simu ya mume wake, ijapokuwa ilikuwa sio tabia yake kufanya hivyo. Ilitokea tu ni kwamba alimwazima simu, akamwambia naomba nimpigie simu rafiki yangu. Unaona? Lakini pia mume wake hakuwa na wasiwasi kwa sababu anamjua mke wake kwamba alikuwa hana tabia ya kupekua simu yake. Kwa hiyo pale atakapomuomba hata simu apige sehemu yoyote ile, alikuwa anampa tu bila matatizo yoyote. Wakati anataka kupiga simu, ujumbe ukaingia katika simu ya Baba Chriss kutoka kwa Mama Allen. Pale pale Mama Chriss akajiuliza, ni nani huyu mama? Mbona mume wangu hajawahi kuniambia kwamba kuna mtu anafahamiana naye anaitwa Mama Allen? Basi Mama Chriss akasoma ile message. Ilikuwa imeandikwa hivi: Baba Allen, naomba usisahau kunichukulia pampasi za mtoto pamoja na maziwa yameisha, ninunulie tu maziwa ya kopo. Baada ya kusoma ule ujumbe, Mama Chriss alishtuka kisha akajisemea moyoni, Mama Allen anataka Baba Chriss ampelekee maziwa sijui na pampasi zimemuishia. Huyu mwanamke atakuwa ni nani? Ehe, na huyu Baba Chriss lini ameanza kuitwa Baba Allen? Inawezekanaje labda huyu mwanamke akawa amekosea namba? Hapana. Huyu watakuwa wanafahamiana kabisa na Baba Chriss. Kuna kitu kinaendelea hapa ambacho mimi sikijui. Haya, huyu Mama Allen ndo nani tena? Sasa ili kuweza kujua ukweli ni bora nikachunguza taratibu. Sidhani kama nitafanya sahihi nikimuuliza Baba Chriss kwa haraka haraka. Nichunguze hili jambo taratibu, nitafahamu tu ukweli. Kuna kitu ananificha huyu mwanaume kabisa kabisa, kuna kitu ananificha. Aliongea peke yake Mama Chriss. Baadaye alichukua ile namba na kumrudishia Baba Chriss simu yake. Kwa wakati huo Baba Chriss hakugundua kama mke wake atakuwa amejua chochote. Alijua kwamba mke wake ni mtu ambaye hamfuatilii kabisa katika simu yake ya mkononi, na hata kama akimwomba atumie simu basi atatumia simu kwa kile ambacho ameomba kukifanya, ila hatochunguza chochote ambacho kinaendelea katika simu ya Baba Chriss. Kumbe ilikuwa tofauti kwa siku hiyo. Kwa hiyo Mama Chriss akawa amechukua ile namba ya simu.
Siku hiyo akaamua kumpigia Mama Allen ambaye ndio Hidaya. Alipiga ile simu kwa mara ya kwanza, iliita tu bila kupokelewa. Akaja akapiga tena kwa mara ya pili. Kwa upande wa Hidaya akawa anajiuliza, nani huyu ananipigia simu, hii namba mbona siifahamu? Akaamua kupokea. Akasema, halo, we nani? Mama Chriss akaamua kumdanganya Hidaya na kusema hivi, mimi naitwa Farida, ni mfanyabiashara, nauza vitu mbalimbali vya watoto, ikiwemo vyakula, vitu vya kuchezea watoto. Akaongea sana pale Mama Chriss, huku akimshawishi Hidaya kwamba yeye ni muuzaji tu wa bidhaa hizo za watoto. Hidaya kwa sababu alikuwa anampenda sana mtoto wake na alikuwa anajua Baba Chriss yuko tayari kumfanyia chochote kile, alifurahi sana kupokea ile simu bila kujua aliyekuwa anaongea naye ni nani. Akamwambia, aha, jamani, umenipigia simu wakati sahihi kabisa. Nilikuwa na shida na lishe ya mtoto, yaani mtoto wangu anasumbua sana kula. Kama una vitu ambavyo vinaweza kumsaidia akapata hamu ya kula, nitafurahi sana. Umesema unaitwa Farida, kwa hiyo sasa nakuona vipi? Au nikuelekeze uje hapa nyumbani kwangu? Akaongea hivyo Hidaya ambaye ndo Mama Allen. Kwa upande wa Mama Chriss haraka haraka akamjibu na kusema, unaweza ukanielekeza tu nyumbani kwako, mimi nitakuja moja kwa moja nikuletee uweze kuangalia mwenyewe. Nina lishe nzuri sana za watoto, na kuhusiana na mtoto ambaye hapendi kula, kuna virutubisho maalum ambavyo nitakuja navyo vinaweza kumsaidia kabisa mtoto wako akala chakula vizuri. Hidaya akamsikiliza kwa makini sana Mama Chriss bila kujua kwamba yule ni Mama Chriss. Yeye alijua kwamba anaongea na Farida mfanyabiashara. Akamwelekeza hadi nyumbani kwake. Ilikuwa ni maeneo ya Tabata Kinyerezi. Mama Chriss akafunga safari mpaka hadi nyumbani kwa Hidaya siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mida ya saa 5 asubuhi. Je, nini kitakachoendelea katika simulizi hii ya Hidaya msichana wa kazi? Usikose sehemu ya 4 na ya mwisho ya simulizi hii ya Hidaya msichana wa kazi. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Karibu na subscribe katika chaneli yangu ili uweze kupata uhondo wa simulizi mbalimbali.